Ni mkutano wangu wa 7 na nimefanya mfululizo. Kila siku ya Mungu mtendaji wangu ananitengea lisaa lizima la kuwasilisha mambo yaliyofanyika kwa muda ambao Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan wa miaka 2 yupo madarakani, kwa muda ambao mbunge wetu David Ernest Silinde kwa miaka 2 yupo madarakani, kwa muda ambao mimi diwani wenu miaka 2 nipo madarakani. Ndo kitu nilichowaletea hapa leo.
Piga kelele.
Vitu ninavyokwenda kuwaletea ndugu zangu, naenda kuongelea habari ya elimu, naenda kuongelea habari ya barabara, naenda kuongelea habari ya maji, naenda kuongelea habari ya afya, naenda kuongelea habari ya masoko, na ninakwenda kumalizia kwa kutoa elimu ni jinsi gani ya kuanzisha vikundi ili tutumie fursa za kupata fedha pale halmashauri. Wana Majengo ye, mpo tayari kunisikiliza? Asante. Naanza kwenye elimu. Wana Majengo, ninawapongeza na kuwashukuru sana. Mmefanya mambo makubwa kwenye kata hii, mmejiheshimisha nyinyi wenyewe, mmewaheshimisha wenye viti wangu, mmeniheshimisha na mimi. Mmeiheshimisha serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Mama Samia Suluhu Hassan. Mulianzisha shule ya sekondari, tulikuwa hatuna anapoingia madarakani. Tulipeana majukumu. Mtaa wa Majengo Mapya mulijenga madarasa 3 na kule shule ya Uhuru madarasa 3. Majengo B mulijenga madarasa 3, Majengo A madarasa 3, Majengo C madarasa 3. Majengo B tuliwapa kazi ya kujenga vyoo matundu 20. Mulifanya hivyo. Anaingia Mama Samia madarakani, ameamua wape mazawadi kwa muda wa miaka 2. Shule ya sekondari Majengo mjini tumeletewa madarasa 9 ndugu zangu. Mama Samia Suluhu Hassan oye! Kila darasa mnajua linajengwa kwa shilingi ngapi? Kila darasa linajengwa kwa milioni 20. Madarasa 9 ni shilingi milioni 180. Ni madarasa ya kiwango bora yaliyokamilika kila idara, marumaru, madirisha ya kuslaidi, ceiling board ya gypsum na rangi yamepigwa vizuri. Ni mazuri madarasa yale. Hata nyumba ninayoishi diwani wenu haifikii kwenye yale madarasa. Mpaka nilikuwa na ndoto ya kwamba siku moja nihamie niwe naishi kwenye yale madarasa. Milioni 180 zimekuja pale. Wametujengea maabara, wametuletea milioni 30. Maabara ile imejengwa kutokea chini mpaka juu. Halmashauri ilisema tujenge kwa milioni 30 kwa ajili ya usimamizi mzuri, kwa ajili ya wenyeviti wazuri hawa mlionichagulia. Tulibana matumizi, milioni 30 chenji zilibaki. Tukanunua meza, tukanunua mitungi ya gesi. Hivyo tulifanya vitu vya ziada. Wangekuwa sio viongozi waaminifu na waadilifu, chenji zilizobaki tungeweka mfukoni, tungegawana na wenye viti wetu. Baada ya kutujengea maabara milioni 30, na sisi tukasema tuisapoti serikali, tukajenga chumba cha maabara, tukajenga boma la madarasa 3, tukagawana kama tulivyogawana mara ya kwanza. Majengo mapya tukawapa wajenge maabara, majengo A darasa 1, majengo B darasa 1, majengo C darasa 1. Serikali katuletea milioni 25 kwa ajili ya kumalizia hilo darasa la mboma la madarasa 3 tulilolijenga. Serikali katuletea milioni 25 kwa ajili ya kujenga chumba cha maabara ambacho watu wa majengo mapya walikijenga. Kama haitoshi, tumeletewa fedha kwa ajili ya kujenga matundu 20 ya choo kwenye sekondari ya Majengo mjini. Lakini sisi tulijibana vizuri tukajenga matundu 24. Nyongeza ya chenji yenu iliyobaki tukaongeza matundu 4. Shule ya sekondari, shule ya msingi miaka yote toka imeanza ilikuwa na matundu 6. Tumeletewa hela ya kujenga matundu 20, lakini sisi tumejenga matundu 22. Matundu 10 watoto wa kiume, matundu 10 watoto wa kike na matundu 2 walimu. Shule ya sekondari, mbunge wetu David Ernest Silinde, pana shida ya maji, na mimi nikasema mbunge, tuna shida ya maji kwenye shule ya sekondari na shule ya msingi kwa sababu zote ziko jirani. Mbunge akatupa fedha milioni 7 na kidogo, tumechimba kisima kwa bei ya milioni 7, tukabaki na chenji milioni 1,400,000. Nimekwenda halmashauri nikasema kazi ya mbunge itaonekana ni sawasawa na bure, kwa sababu toka lichimba maji mwaka jana visima vimekaa havifanyi kazi. Halmashauri ikatuelewa. Mbunge safari hii kwa upendo mkubwa wa kata ya Majengo ameleta milioni 5. Tunakwenda kusambaza maji kwa kisima kile katika shule mbili, shule ya sekondari na shule ya msingi. Nani kama David Ernest Silinde? Nasema nani kama Silinde? Hebu pigeni hesabu, angalieni fedha zilizokuja shule ya msingi sekondari na shule ya sekondari na shule ya msingi. Mimi nilikuwa najumlisha kama mlikuwa mnapiga hesabu hapa, ni karibu milioni 375 zimeshuka kwenye kata ya Majengo kwa ajili ya kushughulikia shule ya sekondari na shule ya msingi. Ndugu zangu, toka Tunduma imeundwa, huduma za shule ziko upande mmoja, watoto wanavuka kufuata huduma ya shule, shule ya msingi Mwaka, shule ya msingi Tunduma na shule ya msingi Majengo. Nimekwenda halmashauri, nimetengeneza hoja ya kwamba watoto kila siku wanagongwa. Halmashauri wakanielewa, chini ya mwenyekiti Mlimba, halmashauri imenipa milioni 10 kwa ajili ya kuanzisha shule ya msingi ambayo katika mkoa wa Songwe ni ya kwanza kupewa jina la Samia Suluhu Hassan Primary School. Wametupa milioni 10 na sheria ya serikali inasema boma la madarasa matatu lijengwe kwa milioni 28, lakini tumepewa milioni 10, tumejenga madarasa matano na ofisi moja kwa kutumia milioni 10. Siku moja mkurugenzi aliniita ofisini akasema, Mponzi, umechangisha wananchi tena? Nikasema, mama, hapana, sijawachangisha wananchi, ni ushirikiano mzuri ambao tunafanya na wenye viti wangu. Tuligawana majukumu. Tulifanyaje? Kwa nini tulibana matumizi? Tulimchukua mwenyekiti wa Majengo C, Mheshimiwa Paulo, hebu panda hapa wananchi wakuone. Tukamtuma yeye aende kununua matofali. Tukamtuma mwenyekiti Mapesa, na wewe sogea hapa watu wakuone, tukamwambia utaenda kununua mawe. Tukamtuma mwenyekiti Mbukwa, tukasema wewe utaenda kununua mchanga. Tukamtuma mwenyekiti Diki, tukasema wewe ndio utapokea hivi vitu na kuhakikisha. Wenyeviti wangu tumepiga kazi, hebu pandeni hapa watu wawaone. Pandeni hapa wenye viti wangu. Nini kilifanyika? Lile gari la fuso huwa wanasema wanapakia tofali 2000. Alipoenda mwenyekiti huyu huko porini, amehakikisha ile fuso inapakia tofali 1650. Hebu angalieni tumeokoa shilingi ngapi? Tumeleta tilipu 20, tumeokoa ngapi? Shuka uliyesimamia hiyo kamati. Aliyesimamiwa mawe mwenyekiti Mapesa ameenda porini, ameangalia yale mawe, tilipu yanaletwa 90,000, alafu gari linakuwa halijai. Amesimamia vizuri, gari imebeba rumbesa mpaka pale juu, alafu tumeyapata badala ya 90,000 tumeyapata kwa 65,000. Hebu angalieni tumeokoa shilingi ngapi? Asante sana Mheshimiwa Mapesa. Huyu bwana mdogo tulimtuma kwenye mchanga, amesimamia vizuri. Mchanga tilipu ni 80,000 ambayo haijai, yeye amesimamia imejaa rumbesa, mchanga umefika kwa shilingi 60,000 badala ya 80. Pigeni hesabu tumeokoa shilingi ngapi? Mzee wa mapokezi, kikija tofali lilikuwa linahesabika moja baada ya jingine. Kwa hiyo tulidhibiti vizuri hela ya serikali. Ndiyo maana baada ya kujenga madarasa matatu tulijenga madarasa matano, na mkurugenzi alitupa kazawadi ka 50,000 kwamba hebu nendeni mkapate vocha wenye viti wangu. Asante mwenyekiti. Yote hiyo ni uadilifu wa watu ambao mliwachagua. Hauna shule mpaka unaenda. Tumepoteza watoto wengi, wamegongwa wengi. Mwenyekiti Mlimba alinielewa, akatoa hiyo fedha, na juzi ametoa milioni 18 kwa ajili ya kuwezeka. Lakini sisi tumebana matumizi, tumewezeka, tumepiga plasta, tumepiga floor na tumetengeneza mbao.
Wametuletea hela ya vyoo matundu 8, lakini sisi tumejenga matundu 10 ambayo ilikuja karibu milioni 10. Ukijumulisha hizo fedha zilizokuja kwenye swala la elimu, shule ya msingi na shule ya sekondari ni karibu milioni 400. Tunaenda kule juu Uhuru, naingia madarakani, shule ile nimeikuta na madarasa 5. Mpaka sasa hivi na wenye viti hawa tumeongezea madarasa mengine 8 na ofisi moja. Juzi tumepewa milioni 25 kwa ajili ya kuwezeka yale madarasa 4 na kazi ipo pale inaendelea. Mama Samia Suluhu Hassan oye! David Ernest Silinde oye! Na mimi mwenyewe oye! Nimemaliza upande wa elimu na kuja upande wa barabara. Hakuna siyejua kwamba ninapoingia madarakani Majengo C ilikuwa haina barabara hata moja. Hamna siyejua kwamba Majengo B barabara zake zilikuwa shida. Niliwaomba wananchi wakavunja nyumba, tumetengeneza hiyo barabara ya Majengo ya Last Church mpaka pale chini, sasa hivi inapitika vizuri na serikali wameleta fedha, tumelima ile barabara juzi na nyinyi mnaiona wamejenga mifereji. Kilichobaki ninapigania Majengo B ni hiyo barabara ya kutoka Tukuyu na kuja kupandisha kwenye vilabu hivyo vya Majengo B kutokea barabarani. Na mpango wa barabara hizo zilizojengwa mifereji, ndugu zangu niwaambie, ni barabara zilizoandaliwa tayari kwa ajili ya lami. Nikishatengeneza barabara hizo kwenye mtaa wa Majengo B, itakuwa imebaki hii barabara moja tu ya benki. Mfumo wa barabara mtaa wa Majengo B nitakuwa nimeumaliza. Na kuja Majengo C, nyinyi ni mashahidi, ile barabara ya kutoka TTCL kupita pale kwa Chanya ilikwama kuendelea lami kutokezea hapa CCM. Nimepambana, nimemwomba Naisi, ameondoa ile nyumba yake. Halmashauri wakasema barabara ni nyembamba, kamwombe tena Naisi. Nikasema tulichokubaliana ni kwamba kati ya nyumba na nyumba mwananchi ataacha mita 3.5. Kwa hiyo kurudi kwa Naisi kwamba ongeze kubomoa, mimi kama diwani sipo tayari, nataka lami ipite pale pale. Halmashauri wakanielewa, wamepitisha lami, imetoka ilipokoma pale Pachanya imekwenda pale mpaka CCM. Na barabara hii ya kutoka hapa chini kwenda shule ya msingi Majengo ilikuwa haipo. Nimewaomba wananchi, wameacha mita 3.5 huku na huku mita 3.5, imepatikana barabara ambayo mpaka sasa hivi ni msaada mkubwa kwenye halmashauri ya mji wetu wa Tunduma. Barabara hiyo tayari imeshajengewa mfereji midogo, mnaiona, nayo wakasema imekuwa nyembamba, waombe wananchi wabomoe. Nikasema siwaombi tena wananchi wangu kwa mara ya pili, kwa sababu walifanya hiyo kazi. Na watu wanajiuliza kwamba barabara ile kuna nyumba ambayo inatakiwa iondoke kwa sababu pana kona kubwa. Nikasema mimi ni mcha Mungu na ninasimamia kile kitu tulichokubaliana. Tulikubaliana kila mtu atoe mita 3.5. Mama yule mwenye nyumba ile penye kona alitoa mita 3.5 na jirani yake alitoa mita 3.5. Kama mnataka hii nyumba iondoke, basi wana Majengo tuchange tumnunulie mama huyu nyumba mahali pengine. Siwezi kufanya na kubeba dhambi ya uonevu wakati tayari tulishakubaliana. Na barabara hii ndugu zangu, juzi nilikuwa kwa meneja wa TARURA, ipo kwenye mpango wa lami kwenye bajeti ya 23/24, haka kakipande ka barabara kanakwenda kupigwa lami. Unakuja Majengo A, tumelima barabara hiyo ya kwa Kayuni, tumelima barabara hiyo ya shule ya Mama Samia inaitwa Majengo A Zambia, ile barabara inaitwa Kayuni, zimeshalimwa zile na zingine tunategemea tujenge mifereji. Majengo A nitakuwa nimebaki na vibarabara vitatu, barabara hii ya kwenda kwa mzee wangu Msuya, barabara ile ya kutokea kwa Costa na barabara ya mwenyekiti Oscar, ndio zilizobaki. Watu wa Majengo hii mnanidai, na mimi ninaendelea kupambana kwa nguvu zangu zote. Na hapa Majengo C barabara nitakuwa nimemaliza, itakuwa imebaki barabara moja ya kutoka CCM kutokezea kituo cha afya. Mama Samia oye! Majengo mapya, barabara ya Jackson Boda, ile barabara inakwenda nyumbani kwangu. Na wanalimwengu, walimwengu, hebu niwaambie leo, walimwengu hawa sio wema. Ninavyoingia madarakani, Nilikuta Majengo Mapya kuanzia Iboya kupandisha mpaka kule Uhuru kulikuwa hakuna barabara. Na eneo hili la Majengo Mapya ndiyo mama ya mtaa wa Majengo Mapya, angalau walikuwa wamelimalima kwa ajili ya ubinadamu. Nikawa nachukua sera za Mwalimu baba wa taifa Mwalimu Nyerere, nikasema inatakiwa kuwahudumia watu kwanza, wewe unakuwa wa mwisho. Nilianza kulima barabara kutoka kule juu ninashuka chini. Wananchi hawa ndio maana anasema walimwengu hawana jema, wakawa wananitukana, wanasema diwani gani nyumbani kwake hajalima barabara. Niliyapokea hayo matusi nikayavumilia, lakini safari hii ilivyotoka fedha nikasema ninapeleka kwangu ambako walinitukana, walisema diwani hajalima barabara nyumbani kwake, kwa sababu imelimwa vizuri, imejengwa mifereji, wanasema diwani anataka kupeleka lami nyumbani kwake. Jamani, mimi ninaishi kisiwani? Mimi siishi kisiwani, ninaishi na watu wanaonizunguka. Mpaka ufike kwangu kuna watu 10. Kwa hiyo barabara ikienda kule haina maana imekwenda kwangu, imeenda kupeleka huduma kwa wananchi. Na jambo la pili, barabara ile inaenda kwenye huduma ya wananchi ya kituo cha afya cha kanisa la Katoliki. Na serikali inapopeleka maendeleo inaangalia huduma za afya, huduma za elimu, ni lazima maeneo hayo yapelekewe barabara. Imelimwa barabara hiyo, imelimwa barabara ya mwisho wa Roma, imelimwa barabara ile ya stendi inayoshuka kwa Mwangele. Na sasa hivi ninaendelea kupambana kuhakikisha Majengo Mapya ndiyo ina barabara nyingi kwenye halmashauri ya mji wa Tunduma. Mimi kazi yangu ni kupambana kwa mwaka nikipata hata barabara 3, sasa hivi nataka zijengwe mifereji, nitakuwa nimepunguza adha ya wananchi kupita kwenye barabara mbovu. Barabara nakuja upande wa afya. Ndugu zangu, tulipambana ili tujenge zahanati Majengo Mapya. Kwa bahati mbaya majengo tayari imekuwa scattered, yani tayari imeshajaa. Kwa hiyo eneo la kujenga kitu kingine hakipo. Kwa hiyo eneo lile lilikuwa la mtu, halmashauri haikumlipa fidia japokuwa ilijenga ni eneo la wazi. Eneo lile mwenye eneo tayari ameliuza. Sera ya serikali inasema kila kata iwe na kituo cha afya. Wana Majengo, wananchi wangu, nyinyi mmebahatika, kituo hiki cha afya ni kituo chenu wananchi wa kata ya Majengo. Majengo oye! Mnapoenda pale kituoni, tembeeni kifua mbele, na kama huduma haziendi, nipigieni simu diwani wenu, wapigieni wenye viti ninaofanya nao kazi, ili tuje tutatue tatizo linalotokea on the spot wanasema. Yaani ukiwa pale umefanyiwa songo mbingo, nipigie simu ukiwa pale pale. Ukisema nitamwambia kesho, aidha ni mganga alikuwa anakudisturb na kukusumbua, aidha ni nesi, nikija kesho atasema diwani, wananchi wanasema uongo, wewe huwajui. Wewe nipigie pale pale, mimi sikai mbali, nitakuja pale na kumuuliza mganga au nesi, kwa nini mwananchi huyu ana shida, amekalishwa pembeni, humpi stahiki zake kama matibabu na mambo mengine. Kituo ni chetu. Serikali ya Mama Samia, wamesema madiwani wenzangu, imefanya kazi kubwa, na kazi kubwa hiyo ni kwa ajili ya kupunguza congestion ya watu kuja kutibiwa kwenye kituo cha afya cha Majengo kinachojulikana kama kituo cha afya Tunduma. Wamepeleka mamilioni 500 Chipaka, milioni 500 Chiwezi, milioni 500 Mpande, milioni 500 Chipaka. Serikali kuu imepeleka hospitali Mpemba, imepeleka zahanati kubwa Sogea. Yote hiyo ni kwa ajili ya kupunguza msongamano wa watu wa kutibiwa kwenye kituo chenu cha afya cha hapa Tunduma. Ukipiga hesabu zahanati hizo na mavituo ya afya utakuta ni shilingi ngapi? Mi kwa haraka haraka milioni 500 500 nimekuta ni karibu bilioni 4 zinafika. Mama Samia Suluhu Hassan oye! Na hizo haziji tu hivi hivi. Tuna mcheza mpira na mpiga chenga mzuri pale bungeni, ni ndugu yetu, si mwingine David Ernest Silinde. Mama Samia sio kwamba anasema hela ziende Tunduma, hela zinatengewa bajeti kwa nchi nzima. Wabunge wako 300 na kitu, wabunge wanaanza kupambana, kila mmoja apate fedha ziende kwenye jimbo lake. David Ernest Silinde anaucheza mpira mzuri, ndio maana unaona Halmashauri ya mji wa Tunduma yenye kata 15 vimekuja vituo vya afya karibu 7 kama sio 6. David Silinde oye! Asante. Ninaondoka kwenye afya na kuja kwenye maji. Ndugu zangu wana wa Majengo, nyinyi ni mashahidi. Juzi juzi mumeona mwenyekiti wa Majengo C Mr. Paulo amepitisha watu wa idara ya maji, wamechimba mifereji, wamelaza mabomba hata ambapo hapakustahili. Zamani tulikuwa tunasema inatakiwa panyoke, lakini safari hii mabomba yamekata kufuata nyumba jinsi zilivyoenda, yamepinda kama nyoka. Unaenda Majengo B, mwenyekiti wangu Diki yuko wapi? Anaweza akasema naye amewapitisha wananchi mtaa wa Tukuyu haujapangwa, mabomba wamechimba, lakini mitalo imepinda kama nyoka kwa ajili ya kuhakikisha huduma za maji kwa wananchi zinakwenda. Unakwenda Majengo A vivyo hivyo, unakwenda Majengo Mapya. Ndugu zangu, tumeletewa tanki, limejengwa tanki. Serikali ya Mama Samia kwa muda wa miaka miwili imeleta majengo mapya milioni 625. Tenki limejengwa, tenki limekwisha. Hatua inayofuata ni kuchimba maji, mifereji ya maji, na maji yale yatakuja kuhudumia mpaka hapo nyuma ilipokuwa stendi. Majengo Mapya hii hapa ya zamani yenyewe ina vituo viwili vya maji, yenyewe itapata maji kutoka kwenye lile tenki. Kwa hiyo milioni 625 zimekuja kwenye kata ya Majengo kwa ajili ya kuwahudumia maji. Ndugu wana Majengo, kaeni chini, tulieni, kaeni mkao wa kura, subirini maji tutakapounganisha yataanza kumwagika. Serikali sio kichaa, haiwezi kachimbia mifereji, haiwezi kalaza mabomba iingie hasara alafu isilete maji. Maji muda si mrefu yanakuja, na sera ya serikali sasa hivi ndio maana maji yamewafuata kote huko. Tunataka wale wananchi wenye uwezo waingize maji majumbani kwa bei nzuri, na sisi tunaendelea kupambana kuhakikisha tunaweka vituo kwa wale watu ambao hawawezi kuingiza maji majumbani waweze kwenda kuchota na kulipa shilingi 100 100. Na kuja kwenye masoko, Majengo ndio kata inayoongoza kuwa na masoko. Tuna soko la Majengo, tuna soko sasa hivi hilo la stendi, tuna soko la mazao. Mwenyekiti wa halmashauri amesema kwa kifupi, tumepata ufadhili wa COMESA. Soko hili tumepata bilioni 2 na milioni 300. Mzigo huo tayari ulishaingia. Hatua tuliyopo ni kwa ajili ya kuzungumza na mkandarasi, alishapatikana, alienda kuingia mkataba na mwanasheria mkuu wa serikali. Ninaamini ndani ya mwezi huu hilo soko litaanza kujengwa. Na mimi kama msimamizi wenu nilisema hatutaki tuwabuguzi wananchi wanaofanya biashara hapa. Sitaki mwenyekiti wa halmashauri tuwaambie wananchi kwamba kesho ondokeni tunaanza kujenga. Wanipe taarifa mapema, nifanye mkutano na hao wananchi mwezi mmoja kabla au wiki mbili, ili tuwaandae kisaikolojia kwamba wataondoka na watahamia pale chini. Na wananchi wa hapa niwahakikishie hakuna atakayekosa nafasi, kwa sababu tulichokifanya tulishapita, tulichukua majina, yapo kwenye ofisi ya kata, yapo kwa mkurugenzi. Watakapomaliza kujenga, kazi yetu ni kuita fulani bin fulani hapa, fulani bin fulani hapa. Na hii ni serikali ya Chama cha Mapinduzi, haitaki kumwonea mtu. Tunakwenda pale Machinga ilipokuwa stendi, ndugu zangu, ilipokuwa stendi, ndugu zangu, niliumia sana. Unajua, unapotoka mradi kwenye kata yako na wewe kiongozi upo, unayewasimamia wananchi upo, hata ungelikuwa wewe unaumia, lakini ilikuwa hakuna namna. Haya mambo, kuna mambo mawili ndugu zangu kwenye serikali. Government, kuna central government. Local government ni serikali za mitaa na central government ni serikali kuu. Serikali kuu imeleta bilioni 1 na milioni 600 mradi wa kimkakati kwa ajili ya kuongezea mapato ya halmashauri. Ikaonekana stendi ijengwe Mpemba. Stendi ile Mpemba imekwisha na imekamilika, na mabasi yakaondoka kwenda Mpemba. Sisi Madiwani wenu tupo na nyinyi, tunaendelea kuwapigania na kuwapambania. Tunajua adha inayopatikana, lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi ni sikivu. Baada ya sisi kufikisha kilio kile na kikapelekea kuzaa stendi ya Chipaka, madiwani tulishapitisha milioni 25 ili ziende zichimbe choo na kusindilia eneo pale stendi ya Chipaka, ili kosta ziendelee kutoka Mbeya kwenda mpaka Chipaka zikishusha kila kituo, na zikitoka huko ziendelee kubeba watu kutoka Chipaka ziende Mpemba zikakae hata dakika 5, waendelee na safari yao ya kwenda Mbeya. Hicho kilio tayari tumekifanyia kazi, ndugu wananchi. Serikali ya Chama cha Mapinduzi ni sikivu, ipo kwa ajili ya kutetea maslahi ya wananchi na imesikia kilio hicho. Serikali ipo inaendelea kulifanyia kazi. Na mbunge wetu alivyokuja pale juzi, mulisikia alichokisema. Alisema anamwagiza mkurugenzi waangalie utaratibu wa vituo vya mabasi kwa ajili ya kuingia kwenye mji wa Tunduma, na sisi tunaamini tutakuwa tumewapunguzia adha. Stendi ile tumebadilisha soko, linajengwa soko kubwa la kisasa. Halmashauri yenu ina plani ya kutoa bilioni 6.9, lakini Mama Samia alishatanguliza milioni 383 zipo pale sokoni. Soko ni la kwenu, wana Majengo, tembeeni kifua mbele, miradi ni ya kwenu. Msikubali vitu vinaibiwa, msikubali vitu vinachukuliwa, muwe mnaenda kuangalia, na nyinyi ni walinzi wa miradi ya kata ya Majengo. Milioni 383 hiyo ni phase 1. Phase 1 imejenga pale majengo 6, imejenga vyoo matundu 10, imejenga vyumba vya store za wamachinga, kwamba sasa hivi watu watakaokuwa wanauzia pale sio kwamba watabeba mali wanazouza kwenda nazo nyumbani, watakuwa wanazilaza pale pale sokoni. Limejengwa hiyo store godown lenye vyumba 5, limejengwa jengo la ofisi za utawala ambazo sisi kata ya Majengo tumefaidika kupata ofisi ya kata pale, na ofisi ya mtaa tumefaidika pale. Nyingine itakuwa ni ofisi ya wamachinga, nyingine itakuwa ni ofisi ya watu wa soko, na ukumbi umetengenezwa pale. Kwa hiyo muda si mrefu tunakwenda kuhamia kwenye ofisi nzuri zenye mfano kama madarasa haya niliyoyasema. Kuna gypsum, kuna marumaru, kuna rangi, kuna madirisha ya kuslaidi. Ndio na mimi sasa diwani wenu nakwenda kuhamia kwenye hiyo ofisi nzuri. Mama Samia Suluhu Hassan oye! Wangu wachapakazi oye! Milioni 383 tayari tumemaliza phase 1, na halmashauri kwenye supplementary budget tulipanga kuongezea milioni 400 kwa ajili ya kuanza kujenga yale mashedi. Mwenyekiti wenu makini ameshaninongoneza kwamba fedha hiyo tayari imeingia na ndani ya wiki lijalo tayari mkandarasi amepatikana, wanakuja kuanza kujenga yale mashedi kwa ajili ya baadhi ya wamachinga kuweza kuhamia. Wamachinga oye! Mama Samia oye! Kwa hiyo tunapoendelea, fedha zitaendelea kuja kwa ajili ya kufikisha hiyo bilioni 6.9. Ndugu zangu, soko la mazao naingia madarakani, mnajua halikuwa vile, na nyinyi sasa hivi mkishaenda mtakwenda kuona umejengwa mzani ambao kwa mwaka tunaingizia halmashauri karibu milioni 18. Imejengwa barabara ya mzunguko, magari yakipakia yanaenda kulipa kwenye mzani, ni chanzo cha mapato cha halmashauri. Barabara imemimina zege na fedha iliyobaki ya chenji walipokuwa wanajenga barabara, sisi madiwani milioni 26 tuliiona kwamba chenji imebaki, tukasema chenji inayobaki itaunganishwa na fedha tutakayoingiza kwa ajili ya kumalizia lile eneo wanalopakilia. Milioni 50 zimeongezeka, na ukijumulisha na ile milioni 26 pana milioni 76. Ukienda pale utakuta manondo yanasukwa kwa ajili ya kuimarisha soko. Yote hiyo ni kwa ajili ya macho na usimamizi mzuri wa sisi madiwani wenu. Milioni 76 kazi zinaendelea. Ndugu zangu, hebu angalieni hizo fedha ni shilingi ngapi zilizoingia kwenye kata ya Majengo. Pigia bilioni 2 na milioni 300, Pigia bilioni 6 na milioni 900, pigia milioni 400 nilizozisema, pigia milioni 625 nilizozisema, pigia na hizi fedha zingine. Ndugu zangu, mambo ni mazuri, mambo ni mazuri. Lakini jambo la mwisho, ninafanya kazi na diwani wa viti maalum Victoria Muyombe alimaarufu Mama Mwandusu. Ndiyo amenipa kazi ya kwamba nije niwaelimishe nyinyi namna ya kupata mikopo. Vijana, anzisheni vikundi. Anzisheni vikundi. Anzisheni, akina mama, anzisheni vikundi. Pateni chumba hapo sokoni, anzeni kuuza kande. Pateni chumba, anzeni kuuza nyanya. Tumewakopesha watu hapo wanauza nyanya, wanauza pilipili hoho. Masharti sio magumu. Jiunganisheni muwe watano, andaeni katiba, nendeni kwa mtendaji wangu Stima, atawaelekeza namna ya kuanzisha katiba. Mkimaliza katiba, mtaenda halmashauri, watawapitishia. Wakishawapitishia, mtaandika mkopo. Mkishaandika mkopo, ndio huo tutakuja sisi tutawatembelea. Tukishawatembelea, wataalamu watakuja watawatembelea. Wakiwatembelea wataleta kwenye kamati ya fedha. Kwenye kamati ya fedha ndio unawakuta akina Mheshimiwa Kayombo Papa, diwani wa Uwanjani, unamkuta Amosi mtoto ya Ndama, diwani wa Chapa, unamkuta na mimi waziri wa Mheshimiwa Mlimba, kwa sababu ndo aliyeniteua. Hawa wenzangu ni wenye viti wa kamati, utatukuta pale. Wewe ni mtu wa majengo, una sifa za kukopesheka, fedha utachukua. Vijana, anzisheni vikundi mkiwa watano, fedha zipo. Akina mama, anzisheni mkiwa watano, fedha zipo. Mtu mlemavu mmoja mmoja, fedha zipo. Ndugu zangu, mwisho kabisa, nimefanya mikutano 6. Huu ni mkutano wangu wa mwisho wa 7. Na kote nilikoenda nimejaribu kushare mawazo na wananchi na wakanisikiliza, na wengine wakasema kweli wewe ni mkweli, mbona unaongea ukweli zaidi, hufai kuwa mwanasiasa. Nikasema mimi ndo nilivyo.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.